Ni kweli kwamba kwenye hali ya kawaida tuna mivutano yetu na ushabiki wetu wa wengine mnyama, wengine wananchi na vitu vya namna hiyo, lakini katika eneo hili ni eneo ambalo sasa tunaenda kama taifa. Rais kuamua kuingiza rasilimali za nchi hashughuliki na swala la Yanga au Simba, anashughulika na mwakilishi wa taifa. Kwa hiyo kwetu sisi ambao ni Watanzania na viongozi, wajibu wetu ni kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi sana kwenye mechi ile, kushangilia, kushabikia na kusapoti timu yetu hii ambayo ikifanikiwa kupata matokeo mazuri hapa nyumbani, basi ni wazi kwamba watakapoenda kule ugenini itakuwa kidogo kibarua kimepungua, japo haimaanishi ukiwa umempiga mtu kwako kule utashinda kwenye game za sasa hivi. Tumeona Wydad na Mamelodi ambaye alikuwa nani kule, lakini ameenda pale amekufa nyumbani kwake. Kwa kimsingi ni kwamba tunatarajia wananchi this time support kubwa ambayo iko nyuma yao, wananchi wote, kila mtu bila kujali itikadi, wanaenda wanasema, wanapigania na kuzungumzia. Basi vivyo hivyo benchi la ufundi, wachezaji na uongozi mzima wa timu nao waende kufanya kazi ambayo Watanzania wana imani na matokeo yawe ni yale ambayo kila Mtanzania anatarajia. Bado wanao mechi ya marudiano, lakini wakifanya vizuri kwenye mechi hii basi inaonyesha kwamba uko mbele patakuwa.
Kwa mechi ya kesho matumaini yangu kwa Yanga ni makubwa sana. Kutokana na kikosi tulichonacho, lakini pia mwalimu mzuri ambaye tuko naye anatupa matumaini makubwa sana sisi mashabiki na kutufanya tutembee kifua mbele kwa mechi ya kesho. Ni kwamba tutapata ushindi, tena ushindi mkubwa, sio zaidi ya goli 2. Hayo ndo matumaini yangu kwa gemu ya kesho ya Yanga.
Kuelekea mechi ya kesho, nawatakia wachezaji wa Yanga kwanza wawe na nguvu, wajiamini na watatoka na ushindi mkubwa sana. Yep.
Okay, kwanza tumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hamasa anazozifanya kwa kutoa zawadi. Zimeleta mwamko mkubwa sana kwenye timu zetu kama tunavyoona games zinazoendelea. Mimi ni shabiki wa Simba damdam, lakini kufuatia mchezo wa kesho naitakia Yanga kila laheri, ili maana hili ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo nawatakia Yanga kila laheri ya tushinde magoli ya kutosha.